Baada ya baadhi ya hoteli kubuni huduma mpya za kuvutia wateja wao kama njia ya kupata sababu na kuwapata wateja wao kutembelea tena maeneo hayo. Kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwatate.
Naam, kama njia mojawapo ya kuhakikisha sekta ya utalii na hoteli katika kaunti ya Taita Taveta, hasa katika eneo la Tsavo, inaendelea kunawiri, baadhi ya mahoteli wameweza kubuni mbinu mpya ama kuweza kuleta baadhi tu ya bidhaa katika huduma zao ili kuhakikishia wateja wao waendelea kufurahia utalii wao katika eneo hili. Na mojawapo ya hoteli hiyo ni Taita Hills Resort and Spa, ambao wameweza kubuni baadhi tu ya huduma ambazo hadi sasa wanasema zimeweza kuongeza idadi ya wageni wao, na sasa tupate kauli zao.
Talking about eco-friendly, chlorine is known to be harmful to the environment. So the use of salt treatment is a plus to our awareness and conservation efforts towards wildlife and the environment. The pool also has a capacity of 320,000 liters. That is massive. As we are saying, it is a unique pool compared to all the lodges in the country. So it's a unique selling point. Apart from it being an infinity pool, you are able to stand in the water and able to enjoy the wildlife around you.
They've been to one of the biggest hotels or unique hotels in the world. So you want to give that experience to your international guest while they're coming to magical Kenya. So that was the thoughts before building this pool. And of course, when somebody comes, imagine swimming in an infinity pool, salt water heated, and encountering wildlife. So the number of domestic tourists within the region has increased. So the families who are staying within Voi, up from Voi to Taita Taveta, they have been increased and the numbers are going good.
Guests will be allowed to harvest the fish and we cook them. We allow the guests and teach them on how to cook the fish. Mostly we do traditional, like samaki wa kupaka. This is a traditional Swahili fish where we use coconut and various herbs. Also have chicken and duck. If a guest wants eggs, if they want organic chicken, they usually allowed to harvest.
So most of the species happen to have left because of the habitat change. So we are doing as much as we can to ensure that we restore back the habitat so that we are able to attract back the species that have already disappeared. And we've started seeing some positive impact. For instance, in the site that I mentioned, the old reforestation site, we've started seeing some species coming back. For example, the leopard has been sighted at the site a couple of times.
Na ni matumaini ya uongozi wa hoteli hii kwamba sasa kupitia huduma zao mpya wataendelea kuwawezesha wateja wao kuja hata mara nyingine kwa ajili tu ya kuhakikisha utalii unaimarika. Nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi NPSC.